Nataka tuzungumze habari ya kumwabudu Mungu. Mungu alimuumba mwanadamu kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya heshima yake. Alikuwa na maana kwamba kiumbe huyu ndiye ambaye atanitukuza mimi. Kuna watu wanajisifia mazingira, kwa mfano kama jengo letu hili. Yaani mtu akifika huko anaweza akasema hapa ndipo Mungu anapatikana. Yaani akiwa eneo nje na hapa anaweza akaona ni kama amepotea hivi, Mungu haonekani huko. Lakini ngoja nikwambie, hii ni namna ya ibada. Lakini Yesu akamwambia hivi, mwanamke, naomba unitambue, naomba uelewe, ibada halisi, ibada halisi, ibada ile ya kukutana na Mungu ni ndani ya roho ya mtu. Kwa kuwa Mungu ni roho na sisi tuna roho, roho hizi zinakutana. Tunapokutana, hiyo ndiyo ibada halisi aliyoisema Yesu kwa yule mwanamke, kwamba mwanamke, sio nyie wa Samaria wala hao Wayahudi kwenye jengo lao la Sulemani lile, ni kweli ni zuri, limepambwa vizuri, lakini halisaidii chochote. Na huu ndio uzima hasa. Wapendwa, wanadamu wote tunahitaji pumzi ya Mungu iingie ndani yetu, na huu ndio uzima. Masuala ya mavazi, masuala ya majengo, masuala ya mambo mengine haya tunayo yanayokuwa nje na sisi, wala hayasaidii chochote. Lakini kama ilivyoandikwa kwamba Mungu alipomtengeneza mwanadamu akampulizia puani pumzi ya uhai, na Biblia inasema alipompulizia puani pumzi ya uhai, hapo ndipo akawa nafsi hai. Alipotuumba kwa nguvu zake ametuhusianisha nazo. Kwa hiyo huo wema ni lazima sisi wanadamu tuwe na maneno, tuwe na usemi wa kumwambia Mungu unastahili sifa. Ni akili ya Mungu, ni maamuzi yake, ni kwa uwezo wake amekutengeneza wewe. Bado alipokutengeneza amekuweka kwenye mazingira ambayo ni yeye mwenyewe ndiye ametangulia kuyaweka. Yaani ni hivi amekuhusianisha nayo. Yaani hayo yote wapendwa, lazima tuyatafakari kwamba ukweli Mungu anastahili sifa. Tunayo maneno mengi na pengine hatuna muda wa kuyasema yote, lakini kwa kweli ni lazima tujae sifa midomoni mwetu. Kumsifu Mungu ni kutaja wema wake, yale mazuri aliyokufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niwaombe sana watunzi wa nyimbo zetu, maana katika karama hizi wamo watunzi wa nyimbo. Sisi wengine labda hiyo hatuna, lakini lazima mfahamu, tunaposema tumsifu Mungu, sasa ni wakati wa sifa. Mtuletee nyimbo zile zinazomsema Mungu na matendo yake, si ndio wapendwa? Si ndio wapendwa? Huwezi ukasema eti tunamsifu Mungu, ngoma zinalia sijui na nini, wewe unatuletea wimbo wa kuzika mtu. Jamani, amekufa, amefariki, amefariki. Sasa tunatuimbishia ni wimbo la kufariki mtu. Hiyo ni sifa?